Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutuba imetolewa na Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal na imetolewa kwa lugha ya Kiarabu. Na imani wengi wetu tumefahamu lile lilozungumzwa, lakini kuna wenzangu na mimi ambao hawakupata chochote. Sasa hawa tutawapa dondoo tu ya kile ambacho kimezungumzwa. Shekhe hutuba yake na madhumuni yake, akizungumza leo amezungumza umuhimu na janga tulilokuwa nalo, kwamba janga letu sisi ni kukosa tabia za dini yetu, kwamba hili ndio janga ambalo limetuzunguka. Sasa shekhe anasema tabia ndio jambo kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha sheria nyingi katika dini, lakini moja ya ibada kubwa katika dini yetu ni mtu kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Shekhe anasema tabia zilizokuwa nzuri mtu akijipamba nazo ni sababu kubwa ya kumfanya mizani yake siku ya Kiyama iwe nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu kitakachofanya mizani zetu za mambo mema kuwa nzito siku ya Kiyama isipokuwa ni tabia zetu njema. Kwa hiyo tabia njema ni kitu muhimu. Sheikh anasema mtu atakayejipamba na tabia njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atapata thawabu za mtu aliyefunga na kusimama usiku. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, tabia zilizokuwa njema. Lakini tabia njema zitamnyanyua mtu daraja, kumtoa daraja ya chini zimpandishe daraja ya juu kabisa. Sasa Sheikh anasema tabia njema ni kauli na vitendo. Tabia njema ima iwe ni kauli au kiwe ni kitendo. Akasema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usidharau katika kufanya wema angalau kwa kipande cha tende. Kama huna basi ukutane na ndugu yako ili hali na uso wako una bashasha. Kwa hiyo kitendo cha kumpa mwenzako kipande cha tende hiki ni kitendo cha tabia njema. Lakini hukupata kipande cha tende, basi umekutana na ndugu yako, muonyeshe furaha katika sura yako. Hii sasa si kitendo, hii ni tabia. Kwamba umekutana na mwenzako, uso umekunjuka, umesalimiana naye vizuri, umecheka naye, umetabasamu. Ni moja ya tabia njema. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sisi haya, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kama kuna watu wana tabia njema, basi wewe Muhammad uko juu kileleni kabisa. Mama Aisha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake njema za vitendo, akiingia ndani kwake anawasaidia wake zake kufanya kazi za pale ndani. Lakini Mama Aisha anasema mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwahi kumpiga mwanamke wala kumpiga mfanyakazi, wala hakujawahi kutokea katika kinywa chake maneno ya kudharau wala matusi wala kebehi kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunatakiwa tujifunze kutoka kwake matendo aliyokuwa mazuri. Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikutana na mtu alikuwa anatabasamu. Hata Sheikh amesema Jarir anasema sikuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam uso kwa macho isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitabasamu. Mpaka masahaba wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam namna tulivyokuwa tukimuona tulikuwa hatumjazi kwenye macho yetu, tunaona aibu, hatumkodolei macho namna hii. Tukikutana naye tunainamisha macho yetu chini kwa ajili ya kumheshimu. Tabia zilizokuwa nzuri.
Sasa shekhe anasema anatoa usia kwa vijana ambao ni matalibul ilm, madai, ili tueneze Uislamu kwa watu lazima tujipambe na tabia zilizokuwa njema. Anasema mwanazuoni mmoja al-Baghdadi, anasema madai wanaosoma hadithi wao wanatakiwa wawe mstari wa mbele kujipamba na sifa zote ambazo wanazisoma katika zile hadithi. Sio kujipamba nazo tu, bali kuzitabiki. Wao wanatakiwa wazitekeleze zile wanazozisoma katika hadithi, wao waende nazo, waishi nazo, na wajiweke mbali na tabia za hovyo hovyo, tabia chafu, wakae nazo mbali. Lakini tabia ni nini? Tukisema tabia njema ni nini? Sheikh anasema, wanazuoni wanasema tabia njema ni mtu kuwa mkarimu kwa watu, ni tabia njema. Kuzungumza na watu vizuri ni tabia njema. Kuwapokea wageni vizuri ni tabia njema. Kukaa na majirani zako vizuri ndio tabia njema tunazozizungumza, ndio tabia njema hizi. Kwa hiyo Sheikh anasema tujipambe na tabia hizo njema sisi Waislamu wote kwa ujumla. Kama tutajipamba na tabia hizi zilizo njema kabisa wote kwa ujumla, basi ili janga ambalo tulilonalo la kutofautiana, huyu aswali msikiti ule, huyu asalimiani na shehe yule, huyu anampa mgongo shehe huyu, haya yote yatayayuka kama chumvi inayoyuka kwenye maji, kwa tabia njema tu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao hatukupata kabisa Kiarabu, madhumuni ya hutuba ya shekhe leo yalikuwa ni hayo. Tujipambe na tabia njema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sahali ya kujipamba na tabia hizo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.